Ukijua wewe ni nani ndani ya Kristo na Mungu yuko upande wa nani katika kitu unachofanya, kisikusumbue. Mungu akiwa juu yako, nani atakayewashtakia wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Huhesabiwa haki na mtu. Unahitaji kujua haki yako. Kama umeokoka, umeokoka. Swala la kwamba hujaokoka si la kwetu, kwa sababu hatujui roho yako. Si kila mtu anayesema Bwana Bwana utamkuta mbinguni. Yesu alikataa. Mungu peke yake anawajua walio wake. Amewapiga muhuri, arabuni ya roho ndani yake. Hata wachungaji wanajua. Wakienda kukuzika hawakwambii unaenda mbinguni. Wanazika mwili, wanasema ulitoka kwa udongo. Hawasemagi ulitoka kwa udongo unaenda mbinguni. Hawajui unakoenda. Unaposali umekabidhi mwili wako, roho yako kabidhi kwa Yesu. Wengine hawajasikia ninachosema. Ndio maana tunakazana, hata kama uko kanisani, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kama uko kanisani, hakikisha uhusiano wako na Yesu uwe mzuri. Okay, una uhusiano mzuri na mchungaji, hakikisha na Yesu uwe na uhusiano mzuri. Una uhusiano mzuri na wazee wa kanisa, uwe na uhusiano mzuri na Yesu wao pia. Haleluya. Wakiamua kumwacha Yesu, wewe baki na Yesu. Songa mbele. Utakuwa msaada kwao. Kwamba ulinisaidia, nilipokea neno kutoka kwako. Utaachaje wokovu kiasi? Unamfuatilia namna hiyo mpaka unamvua tena, anarudi kwa Bwana. Lakini kama ulikuwa unamfuata yeye, akizama na wewe unazama. Wewe ni nani katika Kristo? Hao wanaokupinga wanafikiri unabahatisha kitu unachofanya. Hubahatishi, unaenda kwa imani. Ndio maana wakijaribu kurusha mishale, weka ngao ya imani. Waambie mimi sibahatishi, neno la Bwana linasema hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi. Kila wakirusha unawajibu kwa neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu huendi kwa kufuata mkumbo. Unatembea katika neno la Bwana. Hatuenendi kwa kuona, tunaenenda kwa imani. Maana yake kuna neno tunalosikia tunakanyaga, kuna neno tunalosikia tunakanyaga. Wanaotupinga kwenye hiyo barabara tunapita, tunanyanyua ngao ya imani. Haleluya. Wakiendelea kukaa hapo, tunachukua upanga wa Roho ambao neno la Bwana, tunakata, tunaambia pisha njia. Bwana ameniambia nipite hapa na ninapita hapa. Haleluya, haleluya. Wanasema hakuna njia, wanawaambia Yesu anatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Look and see. Oh, look and see. Unamwambia unaona sitapita, kaa hapa uone. Utaona nikivuka nitakupungia mkono ng'ambo ingine. Rasatarapakura. Nani alisema Mwakasege na Katunzi hawawezi kusimama madhabahu moja? Waliosema haiwezekani, yote yawezekana kwake. Amini. Karobo sataraba. Ameitwa na Bwana, nimeitwa na Bwana. Saa imefika, malango yamekutana. Karobo sataraba saka. Imefika saa anapita lango hilo hilo, nimefika saa napita lango hilo hilo, tukakutana kwenye lango. Tukasema tuingie pamoja. Karobo sata. Anajua yeye ni nani ndani ya Kristo, na mimi ninajua ni nani ndani ya Kristo. Hakuna ugomvi. Risa tarabakura. Jesus. Vaa diria haki kifuani.
Mtu asikubabaishe. Kama huna diria ya haki, watakao kuumiza ni wale wa karibu na wewe, maana watakupiga mshale, na mshale wa mtu wa karibu unaumiza zaidi. Lakini vaa diria ya haki kifuani. Unakuja kanisani, vaa diria ya haki. Huwezi kujua jirani yako ameota ndoto ya namna gani, amekuotea ndoto ya namna gani, anakurushia hapo risasi moja inakupata. Vaa diria ya haki. Akikuuliza mbona huniamini, sasa sio swala la kwamba sikuamini, na muamini Yesu aliyesema vila silaha zote. Karobo satarabaka.
Niguse,